Hello, habari zenu? Okay, karibuni sana kwenye chaneli yangu. Kwanza kabisa natumaini wote hamjambo na mnaendelea vizuri na shughuli zenu za kila siku. Kwa wale ambao mnifahamu, mimi naitwa Grace. Chaneli hii inahusika na urembo asilia. Nikisema urembo asilia namaanisha kuanzia ngozi mpaka nywele zetu zote. Kila kitu ni asili kabisa, 100%. Kwa hiyo kama wewe ni mgeni katika chaneli hii, karibu sana. Lakini kitu cha kwanza kabisa naomba usubscribe. Maana utakapokuwa umesubscribe utakuwa umejiunga na familia yetu ya urembo asilia na utajifunza mambo mengi sana kuhusu urembo asilia. Kwa hiyo katika mada hii ya leo, karibuni sana. Usitoke maana ni muhimu sana na changamoto kwa wengi sana. Naamini kupitia video hii basi utasaidika. Karibu sana. Okay, Naturalista, leo nina swali moja kwako. Je, nywele zako zinakuboa? Na zinakuboa kwa sababu ya kushrink, eh? Kushrink maana yake zinanywea. Muda wote zinanywea. Kwa mfano, ukitoka kuosha nywele zinakuwa vile umenyoa kichwani. Chache hata kama una nywele nyingi. Lakini pia kwa mfano, hata kama ukisuka style fulani, kuna muda kinakuwa kirefu, ukiachia kinakuwa kifupi. Yaani inakuwa ndefu pale tu ambapo labda umefunga mabutu ya kunyoshea, ukafungua ndio inakuwa ndefu, lakini baada ya muda inakuwa fupi. Je, hiyo ni changamoto kwako? Basi usijali, kwa sababu watu wengi asilimia kama 80 hivi ya Afrika tuna nywele za namna hiyo. Na nywele ya namna hiyo inaitwa 4C hair, na 4C hair ina tabia ya kuwa na inajicoil, yani inajicoil, inajikunja kunja, inajikunja sana. Na ni nywele ambayo inatakiwa ipate huduma ya hali ya juu, kwa sababu usipoihudumia vizuri matokeo yake ni mabaya sana. Je, unataka kufahamu namna ya kuhudumia? Unataka kufahamu kero zake na changamoto zake? Endelea kuwa nasi. Kabla ya yote kabisa, naomba kuambia kwamba nywele ambayo ina shrink siku zote ndio nywele ambayo ina afya. Ukitaka kujua nywele yako ina afya nzuri, kitu kimojawapo ni shrinkage. Japo kuna aina ya nywele ambazo huwa hazishrink sana na kuna nywele ambazo zina shrink sana. Ndio maana kuna 4A, kuna 4B, kuna 4C. Ambazo zina shrink sana ni 4C, lakini nywele nyingi ambazo ni za watu weusi zina shrink, ila ile shrinkage inatofautiana na aina ya nywele, sawa eh? Kwa hiyo nywele ambayo ina shrink sana au ambayo ina shrink siku zote nywele yenye afya. Ikifika time unaona nywele yako haishrink tena au hainywei tena, jua kuna kitu ambacho umekosea kwenye nywele zako. Na mara nyingi nywele ambazo hazishrink au hazinywei sana ni zile ambazo labda zimebodeiwa sana, zimekuwa laini. Kwa hiyo hata kama ukiziwekea maji bado zitakuwa hazishrink sana, zitakuwa tu zipo kawaida, maana yake umeziharibu sana na moto. Lakini pia nywele ambayo imewekewa dawa haitokai shrink au kunywea, kwa sababu tayari umeua protini ambayo ipo kwenye ile nywele, nywele inakuwa imesimama moja kwa moja. Kwa hiyo endapo nywele yako bado ina shrink au inanywea sana, upo vizuri na vumilia. Leo nakupa tips ya kutunza nywele hiyo ili isikuvunje moyo. Okay, kabla sijakupa tips za nywele hiyo, naomba kuambia kabisa kwamba mimi mwenyewe ni muhanga wa nywele ambazo zinanywea sana. Kuna muda mpaka nilikuwa nakata tamaa, yaani zinaboa kiukweli. Kwa mfano, labda asubuhi nabana nywele kama hivyo, hizo nywele zangu. Unakuta asubuhi nimebana hivyo, zinapendeza. Napita basi sehemu fulani, unasifiwa, okay, una nywele nzuri, una nywele nzuri, nywele zako ndefu zimejaa. Lakini jioni kwa mfano ukipita njia ile ile ambayo umepita asubuhi, unaambiwa ndio hizo nywele zako zilizokuwa nzuri asubuhi ndefu, mbona sasa hivi zimekuwa ndogo, sio nini? Kumbe nywele zako zinakuwa zinanywea kupita kiasi. Hizo nywele kikweli kuna muda zinaboa sana. Lakini pia sio tu kwenye kusuka, I mean kwenye kubana, hata kwenye kusuka hizi natural hair styles au styles za natural hair. Kwa mfano mimi, hii nywele inaonekana ni fupi, si ndio? Kwa kuangalia hivi ni fupi. Lakini nywele hii ni ndefu, endapo ukiangalia urefu wake nadhani mtakuwa mnauona hapo. Hiyo ni nywele yangu pia ni ndefu, lakini kwa hapa hivi inaonekana inaishia hapa, kitu ambacho sio sahihi. Kwa hiyo nywele hii ni ndefu, lakini ina tabia ya kujicoil, inajicoil inakuwa fupi. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu ni nywele ambayo ina afya nzuri, na kuna namna nikiamua kuionyesha kwamba ni ndefu, naionyesha ni ndefu kweli kweli, na watu wengine wanakuwa hawaamini kama na nywele ndefu. Kwa hiyo msijali, tips za kuhudumia nywele hizi uweze kuzifurahia ni zifuatazo. Okay, basi nywele hii usipoihudumia vizuri, cha kwanza ile kujifunga kwake kule kunasababisha ikatike ovyo. Kwa mfano imeshrink, wale watu ambao mnapenda kuchana nywele, unalazimisha kuichana, utatumia nguvu nyingi, ni itakatika ovyo, yaani itakatika sana. Cha pili, unavyoenda kubodry, unabodry inabidi utumie nguvu nyingi sana, yani ubodry, yani kidogo kidogo wanaiharibu, yani vinakuwa vinanyofuka nyofuka, unaona eh?
Hivyo vyote havisaidii nywele yako kuwa nzuri au kuwa ndefu, kwa sababu hata kama kublow dry, mwisho wa siku inakuwa kwa vile vile ita shrink. Labda ublow dry kila baada ya wiki mbili, blow dry, blow dry, hatimaye utaua protein na nywele zako zitakuwa zimewekewa dawa. Lakini ukiblow dry mara moja moja bado haitusaidia, bali mbinu hizi ambazo nakufundisha wewe ndizo zitasaidia nywele zako zisikatike, zisiharibike, japo zitakuwa zina shrink lakini zitakuwa zina afya, zitaendelea kujaa. Na siku ukiamua kuonyesha nywele zako kwamba nina nywele nyingi, basi utaosha, utafanya lock method, kisha utafunga mabutu ya kunyoshea. Na ukiyafungua yale mabutu kama mimi hapa kwenye picha, kila mtu atajiuliza hizi nywele zako, hizi nywele zako, hawataamini. Kwa hiyo tip pekee ambayo itakusaidia wewe ambao nywele zako zinanywea na kukuboa, ili zisikuboe tena, ili zisikatike tena, ili zisikakamae tena, ni unyevu my dear. Unyevu ndo kila kitu. Mimi kwa sasa hivi najivunia. Japo sawa zina shrink, yani natamani, kwa mfano kuna watu wengine ambao kwa mfano mimi nasuka saluni ya natural hair, na saluni ya natural hair hapa Moshi. Kuna watu ambao nasuka nywele zao hazina ile shrinkage kubwa. Ukimsuka mtu afanye nywele inaishia hapa kama zangu, basi nywele yake itaishia hapo hapo, haishrink tena. Kwa hiyo nywele inakuwa ndefu, imependeza vizuri. Natamani iwe hivyo, lakini nikaona okay, nywele yangu ni ya aina hii na hakuna kitu nitafanya iende kwenye aina hiyo. Cha msingi ni kuzingatia tu isikatike, isikakamae sana, hata kama ina shrink basi iweze kuwa laini, iendelee kujaa vizuri. Na hiyo ndio nywele yangu mimi kama mnavyoona hapo kwenye video. Kwa hiyo tip ya kwanza ni unyevu. Unyevu ndio kila kitu kwenye nywele zako ambazo zina shrink sana, kwa sababu usipoweka unyevu, nywele zikisha shrink afu zikawa kavu, zitakatika sana, zitauma, ngozi ya kichwa itauma, yani itakuwa ni maumivu mpaka utachoka. Na mwisho wa siku watu wa namna hiyo wanaishia kuweka dawa, lakini dawa sio suluhisho, kwa sababu nywele ya dawa pia usipoihudumia vizuri, mwisho wa siku utanyoa. Sawa, Unyevu. Unyevu je, tunauwekaje? Unyevu unapaswa uweke kila siku, na unyevu unavyowekwa ni kwa kuzingatia bidhaa bora. Guys, usipokuwa makini na bidhaa bora, hata kama ni za natural hair, hakikisha ni bora ambazo zimeipa unyevu wa kutosha nywele yako. Usipozingatia bidhaa bora, basi hautopata matokeo mazuri kwenye nywele zako. Hata kama una conditioner, sio umenunua, sio na kitu gani, kama havina ubora wa kufanya nywele yako iweze kuwa nzuri na nyevu muda wote, hautopata matokeo ambayo unayatamani. Kwa mimi hapa kila siku naenda kwa Mungu naweka unyevu. Nywele yangu sawa ni ngumu, ile 4C ambayo imeshindikana kwa ugumu, lakini kwa sababu naweka unyevu kila siku, siku hizi nywele yangu ni laini mpaka ambao wananisaidia kusuka hapa saloni wanashangaa. Inazidi kuwa laini, inazidi kujaa, inazidi kurefuka, japo ukisuka inarudi nyuma, lakini ni ndefu, mashallah, nakubali. Kwa hiyo unyevu ambao wanafanya mimi, cha kwanza natumia spray bottle kama hii unavyoiona hapo kwenye video. Una spray maji yako ambayo maji hayo ni ya Hair Tea. Hair Tea yetu ndio hii hapa guys. Hizi bidhaa zote hizi tunatuma mikoa yote, lakini pia ili uweze kupata bidhaa hizo kwa hakika, unaweza kutufuatilia kupitia page yetu ya Instagram ya Grace Bimz Products, ambazo pia tunafundisha kule vitu mbalimbali. Kwa hiyo unaweka hii hair tea, unachukua kijiko kimoja cha maji ya hair tea, I mean kijiko kimoja cha hizi mbegu ya hii tea, unaloweka kwenye maji ya uvuguvugu glasi moja ile kubwa. Ukishaweka kwenye maji ya uvuguvugu unaacha usiku mzima, asubuhi unachuja, unakuja kuweka kwenye hii spray bottle. Okay, kwa hiyo ukishatengeneza hair tea yako, cha kufanya asubuhi ukiamka au usiku ukiwa unalala, unatakiwa upulizie maji, unaona eh? Maji ya hair tea kwenye nywele zako vizuri. Yaani unyevu ndo unatukomboa watu wa nywele za hivi guys, na hazitoka zikatike tena. Utasahau jambo kukatika kwenye nywele zako, na zitakuwa laini, alafu pia zitajaa sana sana, yani zitajaa, sawa eh? Kwa hiyo usiwaze my dear, haupo sehemu mbaya. Kwa hiyo ukishapulizia maji, unahakikisha maji yamekaa kwenye nywele zote vizuri kama unavyoona hapo kwenye video. Nywele zangu ziko well moisturized mpaka nafurahi. Baada ya kupulizia maji ya huu, tuna conditioner nzuri guys. Hii conditioner yetu ni asili 100%. Imetengenezwa kwa mbegu, kwa bata mbalimbali, kwa mafuta mbalimbali, kwa essential oils ambavyo vyote kwa pamoja vinaenda kupambania nywele zako. Hii conditioner ni asili 100% na ni nzuri mno. Unaona? Yaani unatumia kidogo lakini matokeo yake ni ya ajabu sana kiukweli. Ni ya ajabu. Hii ni product ya Grace Bimz, product yetu kabisa original kutoka kwetu. Kwa hiyo utakachokifanya, utachukua conditioner yako baada ya kuspray yale maji kama unavyoona hapo kwenye video, utapaka kwenye nywele zako. Unaona eh? Kwa hiyo utapaka conditioner yako vizuri kwenye nywele zako zote. Yaani hii conditioner ni kidogo tu lakini nguvu yake ni balaa.
Haielezeki wapendwa, ina nguvu nyingi sana sana. Kwa hiyo utapaka hivyo conditioner mpaka hapo unyevu ambao unahusika kwenye nywele zako ni mkubwa mno. Okay, baada ya kupaka hii leave in conditioner, baada ya hapo tunapaka mafuta kwenye nywele na kwenye ngozi ya kichwa. Hakikisha nywele yako ina mafuta kwenye ngozi ya kichwa. Ngozi ndo inaotesha nywele, ngozi isisahaulike. Usitengeneze tu afya kwenye nywele yako afu ngozi ukasahau, utasahau pia ukuaji wa nywele, sawa eh? Kwa hiyo tuna mafuta ya aina tatu. Tuna haya hapa. Nadhani mnajua wapendwa wetu, haya yote ni Grace Bimz Naturals ambao mnatumia, najua mnaelewa faida zake kwenye nywele zenu. Hii hapa ni scalp oil, mafuta yaliyotengenezwa original kwa ajili ya ngozi ya kichwa chako. Na hii hapa ni castor oil, mafuta ambayo ni mazuri kwa ajili ya nywele zako na sio ngozi ya kichwa chako. Kwa hiyo kama utatumia haya mafuta mawili, basi ujue ya kazi mbili tofauti. Haya hapa ni ya ngozi, haya hapa ni ya nywele. Kwa hiyo utapaka haya hapa kwenye ngozi ya kichwa, utapaka haya kwenye nywele zako. Sawa eh? Lakini pia tuna mafuta mengine ambayo leo mimi ndo naenda kuyatumia, inaitwa Herbal Hair Growth Oil. Haya mafuta yametengenezwa kwa mimea mingi mno mno, na mafuta mchanganyiko ni mengi sana. Ambapo kuna rosemary, kuna moringa, kuna black seed, kuna pumpkin seed, kuna mixed herbs na mafuta na mbegu zingine nyingi sana ambazo zimetengenezwa pamoja kutengeneza mafuta haya. Kuna mafuta mengi ambayo yamejumlishwa pamoja kuandaa mafuta haya. Kwa hiyo mafuta haya yenyewe sio kwa ajili ya ngozi peke yake wala nywele peke yake, ni kwa ajili ya vyote viwili. Unaona eh? Ni mazuri jamani, ni mazuri. Ni mazuri sana sana. Nywele ambayo imeshindikana kuota kwenye nywele zako, nywele ambayo inakatika imedumaa. Guys, haya mafuta ni ajabu. Unaona, ni ya kijani kwa sababu ya mimea ambayo imetengenezwa kwenye mafuta haya. Kwa hiyo yamefanya mafuta hayo yaonekane ni ya kijani. Sio mtaona hapo kwenye video yapo hivyo. Kwa hiyo mimi ndio natumia mafuta haya. Kwa hiyo nitapaka kwenye ngozi yangu ya kichwa kama mnavyoona hapo kwenye video. Kama una nywele ambazo zina shrink sana, ukifanya hivi basi zitashrink kidogo, lakini pia ule ukakamavu wa nywele, kukatika ovyo, kunyofoka ovyo, utausahau. Guys, sitanii, utasahau. Nywele yote ile ambayo inakatika ovyo kwa sababu imekakamaa. Ukifanya njia hii kwa kupitia product hizi za kwetu za Grace Bimz Naturals, utasahau kama mnavyoona hapo kwenye video. Basi nimepaka mafuta yangu vizuri, unaona? Yaani haya mafuta ni mazuri sana sana sana. Okay, na baada ya hapo nakuja kumalizia kupaka na shea butter yetu. Hii ni African Shea Butter, African Shea Butter pure. Sisi product zetu hatunaga na kando kando. Okay, hii ni pure kabisa kama mnavyoona hapo kwenye video. Kwa hiyo mimi nitachukua tu kidogo, unaona eh? Just like that, so nyingi. Alafu uzuri shea butter ukipaka tu kidogo inaonekana, yani ina moisturize nywele vizuri. Kwa hiyo nitapaka tena shea butter yangu kwenye nywele. Hebu imagine nywele gani ambayo ikipakwa vitu vyote hivi ikatae kuwa laini, ikatae kuachia. Yaani hata kama nikifumua nywele inaachia kama vile sinaga nywele ngumu. Unaona eh? Ndio faida ya kufanya hii method. Kwa hiyo utasahau kabisa kukakamaa kwa nywele. Sawa, hata kama itashrink itakuwa ndogo, lakini itakuwa laini laini. Ule ulaini utafanya nywele zisikatike kabisa. Kwa hiyo nywele yako itaendelea kujaa, itaendelea kuwa vizuri. Lakini guys, fanya vyote na bidhaa zetu. Tunaweka nazo 100% mia. Mtu yote yule ambaye atatumia bidhaa zetu natamani atoe mrejesho hapa kwenye comments ili na wengine waweze kuona. Okay, nawapenda sana. Msikate tamaa kama una nywele ngumu ambazo zina shrink sana, zingatia unyevu. Sawa eh? Unyevu ndo kila kitu. Nywele yako ikiwa na unyevu, hata kama itashrink kama nilivyosema hapo nyuma, lakini itavutia, itakuwa soft, haitokakamaa, yani ile kwamba yaani ukishika hivi unaumia, ngozi ya kichwa inaumia, utasahau maumivu yote ya hivyo, na itakuwa rahisi sana kuhudumia nywele zako. Sawa eh? Nawapenda sana. Kama unahitaji bidhaa hizi, wasiliana nasi kwa namba ambayo inapita hapo kwenye video, lakini pia tufuatilie kwenye page yetu ya Instagram ya Grace Bimz Products, uendelee kujifunza mengi kuhusu urembo asilia na masuala mazima ya bidhaa zetu. Sawa eh? Mikoa yote tunatuma kwa uaminifu. Bye, mpaka siku nyingine.